لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tuweni pamoja katika vipindi hivi ambavyo kwamba vitakuwa vikirushwa kwenu na Bilal Kenya katika siku kama hizi tukufu, siku za Dhulhaji, na vipindi vyenyewe vitakuwa vikizungumzia kuhusu tarehe ya Alkaba, tarehe ya haji, masala ambayo kwamba ni ya ahkami za haji, faida za kiruhu, faida za kitabia, faida za kisiasa na nyinginezo zikiwa zinapatikana katika amali haji. Usikose kuungana nasi ili tuweze kufaidika. Tukiwa twaendelea na ahkam za alhaji ya tamattu, baada ya kuvaa ihramu na kuepuka zile muharramat, ushaleta talbia, ushavaa ihramu, ushaingia katika mji wa Maka, kinachofuatia ni suna. Kiingia katika Baitillahi alharam, kaitizama Alkaaba, kamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika pale, kaswali raka mbili, kisha utaingia katika at-tawaf lilumra lihaji tamattu qurbatan ila Allahi taala. Utatia nia ya kuwa sasa watufu kwa ajili ya umra ya haji ya tamattu'i mara saba, ukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaanza kwenye Hajarul Aswad, utaipa Alkaba upande wa kushoto yako, Alkaba iwe kushotoni kwako, utembee uzunguke katika Hijru Ismail, usipite kwa ndani, kwa nje. Na ni bora zaidi kila ikiwa utakuwa karibu na Alkaba, lakini yafaa iwe pia ni baina ya Alkaba na makamu Ibrahim. Kukiwa kumekuwa na dhiki, yapanuka zaidi, yapanuka zaidi, yapanuka zaidi. Utazunguka mara saba. Ni lazima ukiwa waitufu Alkaba uwe una udhu, ni lazima uwe tahara, na kuzunguka ni lazima iwe ni mara saba. Na kama vile ulivyoanza katika Hajarul Aswad utakuja kumalizia katika Hajarul Aswad, ndio idadi utakuwa ukihesabu pale wewe. Ukimaliza ndio utaweza kutoka. Ni mustahabu ikiwa wazunguka Alkaba watufu, kuleta adhkar, kumswalia Bwana Mtume, kuomba dua, zote hizi ni katika mambo ambayo kwamba ni mustahabu. Ni makruhu kuzungumza, wende kwa utulivu, usisonge songe watu na utembee vizuri mpaka umalize mara saba kutufu nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ile tawafu imewekwa baina ya Alkaba na makamu Ibrahim, na upite nde ya Hijru Ismail. Na hapa Al-Hatim pameitwa Hatim kwa sababu ni mahali ukipita pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyavunda vunda madhambi yako akayanyanyua akayamaliza. Manake Alkaba ina Hijru Ismail, ina Hajarul Aswad, pale kuna makamu Ibrahim, kuna Ruknul Yaman. Hizi ni zitu ambazo kwamba kwa madhhabu ya Ahlul Bait, Ruknul Yaman pale mahali ambapo kwamba Alimamu Ali alayhi salam aliingia, mamake Fatima binti Asad akamzaa. Kuna fadhila kubwa, na ukiweza kuibusu Hajarul Aswad ni bora, lakini tahadhar, usende ukajitia katika dhiki, kwa sababu si katika mambo ya wajibu ya lazima kwamba wewe ukajitie katika dhiki, ujitie katika tabu, ataka kwenda kujilazimisha kuzuru kubusu Hajarul Aswad. Kisha kumaliza kutufu mara saba kwa nia ya umra ya haji ya tamattu'i kurbatan ila Allahi ta'ala. Moja kwa moja kitakachofuatia ni kwenda kuswali rakaa mbili zinazoitwa rakaatai tawaf, rakaa mbili za tawaf. Hizi utaziswali khalfa maqami Ibrahim, nyuma ya makamu Ibrahim. Raka ya kwanza ni mustahabu usome kul huwallahu ahad baada ya suratul Fatiha, na raka ya pili utasoma kul ya ayyuhal kafiruna baada ya suratul Fatiha, kisha utapiga salamu. Utaswali kama kawaida raka mbili, kisha kumaliza mwisho utapiga salamu. Umeshamaliza kuswali, itakuwa sasa wewe kadhia ya kutufu umeshaimaliza. Baada ya kumaliza kufanya tawaf, kitakachofuatia ni kufanya sa'i. Utafanya sa'i baina Safa wal Marwa. Utaanza katika jabali la Safa, utamaliza katika jabali la Marwa. Na tawafu ni mara saba, na ukenda yahesabiwa ni moja, ukirudi yahesabiwa ni mbili, ukenda ni tatu, ukirudi ni nne. Namna hiyo mpaka mwisho ya saba itakwenda kumalizikia ikiwa uko katika jabali la Marwa. Baada ya kufanya sa'i, na pale katika sa'i uwe wakumbuka lile tukio la Nabii Allahi Ibrahim, yani ule moyo wako uwe uko hai, wazifanya zile amal na huku wapata fikra na mawaidha ya kukumbuka yale matukio yaliyotuka na umuhimu wa matukio kama yale. Kisha kumaliza kusai baina Safa wal Marwa mara saba kwa nia ya umra ya haji ya tamattu'i qurbatan ila Allah ta'ala. As'a baina Safa wal Marwa lilumrati lihaji tamattu'i qurbatan ila Allah ta'ala. Kitakachokufuatia ni kukata nyele. Kata nyele zako masharubu kwa nia ya kuwa sasa wajifungua, wajitoa katika ihram, wajiondoa sasa, ushamaliza. Kwa kuwa wewe wafanya haji ya tamattu, si lazima ukisha kumaliza kukata nyele ukafanya tawafu nisa. Na mpaka hapa itakuwa ile amal ya umra imeshakamilika, yani ni kuhirimia. Baada ya ihramu ni talbia, baada ya talbia ni tawaf, baada ya tawafu ni salatu tawaf, Baada ya hapo ni kusai, baada ya kusai ni kukata nyele na kujifungua kutoka katika ihram. Na yote haya utayafanya qurbatan ila Allahi ta'ala. Na nia si lazima utamke useme. Nia ni kule kuwa wewe wajua na waelewa wafanya nini. Kwa hivyo mpaka hapa wewe utakuwa ushamaliza amali ya umra, na utakuwa sasa uko huru kufanya kila kitu. Utakuwa huna, utavua ihram zako, utavaa nguo zako za kawaida, utaishi maisha yako ya kawaida, utarudi katika hali yako ya kuwa wewe sasa ni mtu huru wa kufanya yote yale ambayo kwamba ilikuwa umeziwiwa kuyafanya na ni ya halali, lakini kwa ajili ya umra. Na umra, kuna umra hii ambayo kwamba ni ya haji, kisha kuna ile umra inayoitwa umratul mufrada. Hii umratul mufrada hii waweza kuifanya wakati wowote katika mwaka mzima. Na katika nataiji na faida ambazo kwamba zaweza kupatikana katika mtu kufanya amali ya umra, kulingana na riwaya, ni moja katika mambo ambayo humtatulia mtu na kumuondolea matatizo ya ufakiri. Yani kuna riwaya inayosema mwenye kufanya umra au mwenye kufanya haji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda na ufukara, hatouona ufukara katika maisha yake. Na hakuna kitu kizito kinachotatiza watu katika ulimwengu tunaoishi kama ufukara. Kada alfaqru an yakuna kufra, ufukara umekurubia mtu kuwa kafiri. Ule unyonge, ile dhuli, ile matatizo yaliyoko katika ufukara, basi haswa yakipambana na mtu ambaye kwamba hana na subra, huwa ni matatizo makubwa sana. Bali kuna riwaya inayosema lau kana alfaqru rajulan, lau ufukara ungelikuwa ni mtu ambaye kwamba namuona mimi, lakataltuhu, ningelimuua. Kwa hivyo amali ya umra, amali ya haji, mbali ya kuwa ni wajibu na ni sheria, bali ni vitu ambavyo kwamba vina nataiji, vina matukio, vina mambo ambayo kwamba yaweza kukufika wewe yakakubadilishia mustakbali wako, ukaishi maisha mazuri na maisha ya furaha kwa sababu umefanya amali kama ile. Dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ukiwa uko katika ihramu yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni upesi kukukubalia, na hakuna kitu muhimu kama dua, hususan ikipata hali fulani na mazingara fulani. Na nafikiria hali mzuri na mazingara mazuri kama mtu kuwa yeye yuko katika ihramu yake, kisha yeye yuko katika kiwanda kitakatifu, yuko katika msikiti mtukufu, yuko katika Al-Kaabatu Sharif, ainue mikono yake amuombe Mola wake. Nafikiria hapa ni mahali pa kutakabaliwa dua yake. Kwa hivyo moja kwa moja wewe kule kufanya kwako umra, una nafasi kubwa katika kufanya mambo haya kuubadilisha mustakbali wako. Lakini kama nilivyotangulia kusema, vile vitakavyotumika, vile vigezo vitakavyokuweko, zitakazotumiwa ikiwa ni zile pesa, nazo pia ziwe ni safi na ziwe ni mzuri. Kwa hivyo utakuwa wewe uko karibu na Mola wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghani, ni mkwasi, wallahu ghaniyun anil alamin, hawezi kukunyima. Bila ya shaka atakupa kile unachokihitaji, atakutengezea mambo yako. Mbali na hayo, kule kumuomba tu Mwenyezi Mungu katika hali kama ile, tayari Hata kama hutopawa lile unalolitaka, kule kupawa nafasi tu ya kuomba, ukawa umeingia katika ibada inayoitwa mukhul ibada, duhu la ibada, bila shaka ni matunda makubwa sana, bila shaka ni fadhila kubwa sana. Na kama tulivyosema, hizi haji ziko sampuli tatu, lakini haji ambayo kwamba imepawa fadhaili kubwa na ubora mkubwa ni haji ya tamattu kuliko zile haji nyingine, ingawa zote ni kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu na zote za kubalika na zote ni bora, lakini vitu vikiwa vina idadi saa nyingine hutofautiana katika ubora wake na utukufu wake na fadhila zake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Imamu Ali alayhi salam, maimamu wametuhimiza sana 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 kusimama kufanya amali kama hii, mpaka kuna riwaya inayosema lau mutayata Alkaaba, muwe hamutokwenda kuishughulikia, hamutotufu Alkaaba, hamutofanya hizi amali, basi kuna hatari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwawata, kuwatupa. Kwa hivyo kila anayetaka usalama na ufanifu wa dunia yake na akhira yake, basi moja kwa moja na ajue kwamba ikiwa imefika wakati amelazimika kuhiji, hija imempasa, ni lazima afanye haraka ende akahiji. Na kila ukiwa una nguvu zako ni bora zaidi kuliko kungojea ukawa huna tena nguvu, huna tena uwezo, ukawa wewe sasa utakwenda katika amali hii huku ukiwa ni mzigo wamtegemea mtu mwingine akuinue, akutie kigarini, ambapo kwamba na ulikuwa una nguvu zako na una uwezo wako na ukawa wewe hukufanya. Kwa hivyo ndugu zangu, wale ambao kwamba tumebahatika kwenda, tuhakikishe twakamilisha mambo kisawa, na wale ambao kwamba hatujawahi, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie na sisi twende tukaone. Mpaka hapa tutakoma kipindi hiki, tukiwa tutaendelea baada ya hapa inshallah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم